Moja kwa moja tunaelekea mkoani Mbeya. Watu watano wa familia moja wamefariki dunia huko wilaya Chunya mkoani Mbeya. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema imetokea katika kijiji cha Kisangawala wilayani Chunya. Kamanda Kuzaga huyu hapa. Hii ni STV.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linapenda kutoa taarifa ya kifo kilichohusisha watu watano wa familia moja kilichotokea huko wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 za usiku huko kitongoji cha Mkange kilichopo kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya, watu watano wa familia moja ya mtu mmoja anaitwa Masinganya Skani ya miaka 39 ambaye ni mfugaji na mkazi wa kijiji wa kitongoji cha Mkangi walifariki dunia baada ya kupigwa radi kwenye kambi ya kuchungia ng'ombe wakati wakiwa wamelala. Waliofariki katika tukio hilo ni Balaa Skani ya miaka 28, Kulwa Luweja miaka 17, Masele Masanganya miaka 16, Hema Tati miaka 10 na Manangu Gwisu miaka 18. Wote ni wakazi wa kijiji cha Mkangi. Aidha, katika tukio hilo watu wengine watano walijeruhiwa ambao ni Gulu Skani ya miaka 30, Manyenge Masanganya miaka 13, Seni Solo miaka 13, Paskari Kalezi miaka 16 na Huzuni Kalezi miaka 19. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Mkangi. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ikiwa imeambatana na upepo pamoja na radi, hivyo kusababisha vifo vya watu watano na wengine watano kujeruhiwa. Hawa watano wamekimbizwa katika zahanati ya Isangawana iliyoko katika kijiji hicho cha Isangawana na wamepatiwa matibabu, hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa kwenda nyumbani. Miili ya hawa walio fariki imehifadhiwa katika kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi na baada ya hapo itakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Anna Mwakilima miaka 24, mkazi wa Mbuyuni wilayani Mbarali kwa tuhuma za wizi wa mtoto mwenye umri wa miezi 2.5 aitwaye Juliana Kiwero. Awali Disemba 22 mwaka huu, Anet Mgaya miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mwakanganya wilayani Mbarali aliibiwa mtoto wake aitwaye Juliana Kiwero mwenye umri wa miezi 2.5 na aliibiwa na mwanamke ambaye alimfahamu kwa sura tu, kwani siku moja kabla ya tukio hilo, yaani Disemba 21 mwaka huu majira saa 10 za jioni, mtuhumiwa alifika nyumbani kwa Anet Mgaya, huyu mwenye mtoto mchanga, na kuomba hifadhi ya kulala siku moja kwa madai kuwa ametokea jijini Mbeya na yuko Ubaruku Mbarali kwa ajili ya biashara ya kuuza vitenge. Siku iliyofuata, yaani Disemba 22 majira ya saa 1 asubuhi, huyu Anet Mgaya aliamka asubuhi na kumwaga huyu mgeni wake na kwamba anakwenda kununua vitafunio kwa ajili ya kuja kupata chai ya asubuhi, na ndipo alipomwacha huyu mtuhumiwa akiwa na hao watoto wawili wa kwake huyo mama, na aliporudi hakumkuta mtuhumiwa wala watoto wake. Ufuatiliaji ulifanyika na kufanikiwa kumpata mtoto mmoja aitwaye Grace Petro mwenye umri wa miaka 7. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi ya Charles Hope iliyopo Mwakanganya, ambaye ni mdogo wake Anet Mgaya, ambaye alikutwa ametelekezwa jirani na chuo cha ufundi wilaya ya Mbarali. Baada ya hapo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liliendelea kufanya msako na ufuatiliaji wa nguvu, na ndipo mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika kijiji cha Mbuyuni kilichopo kata ya Mapogoro tarafa ya Rujewa wilaya ya Mbarali, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa Anna Mwakilima mwenye umri wa miaka 24 kama nilivyomtaja, akiwa na mtoto huyu Juliana Dennis Kiwelo akiwa hai. Mama mzazi wa mtoto baada ya kumtafuta na kufika kuangalia yule mtoto aliweza kumtambua, na kisha taratibu zilifanyika kwa kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii na dawati la jinsia na watoto. Huyu mtoto aliweza kukabidhiwa kwa mama mzazi ili aweze kuendelea kupata matunzo na kumlea. Aidha, mtuhumiwa katika kumpekua alikutwa akiwa amekwisha muandikisha huyu mtoto kwa jina lingine kwenye kitabu cha afya ya mtoto chenye jina la Patricia Christopher Mkula. Kwa hiyo moja kwa moja tukabaini kwamba huyu mama alikuwa amemuiba kwa nia ya kujipatia huyu mtoto kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye ndiye aliyemzaa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwamba wasimwamini mtu yeyote anayefika nyumbani, kwa sababu imeonekana kwamba wengine wanakuja wakiwa na nia mbaya kama hivi ambavyo imeonekana kwa huyu mama ambaye amefika kama mgeni, lakini kumbe alikuwa na nia ya kuiba mtoto. Huyu amekuja katika mtindo huo wa kuiba mtoto. Kuna wengine wanakuja lakini baadaye wanakuja kuiba vitu vingine nyumbani au kufanya uhalifu mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasiwaamini watu, na kama watafika basi ule utaratibu wa kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali za vijiji au serikali za mtaa uweze kutumika. Hii itasaidia kumfahamu mtu anatoka wapi, makazi yake ni wapi na kazi yake ni ipi, ili tuweze kufuatilia pindi anapokuwa ametoweka. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mbeya kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za wahalifu ambao bado wapo katika jamii na ambao tunaishi nao, kwamba huyu ni mtu fulani, ili sisi Jeshi la Polisi tuweze kumfikia na kumtoa katika jamii ili asiendelee kusumbua jamii. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwa wale wahalifu ambao bado wanaendelea kufanya vitendo vya uhalifu waache mara moja, kwani uhalifu haulipi. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tutachukua hatua kali kwa wale ambao wanajihusisha na uhalifu ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwaka mpya 2025. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya nawatakia heri ya mwaka mpya wa 2025 ukawe wa heri na fanaka na mafanikio makubwa, na tusherekee bila kuwa na vurugu wala tatizo lolote, lakini pia tuhakikishe kwamba tunalinda usalama wetu, kwa sababu usalama ni wa kwako na wa kwetu sisi Jeshi la Polisi. Kwa hiyo tushirikiane ili kuhakikisha kwamba siku hii inapita salama. Asanteni.